Naam, hujambo?
Sijambo.
Tafadhali nieleze jina lako kamili.
Jina langu naitwa Rehema.
Aha, Rehema, kufuatia matangazo yake Wajackoyah jana kuhusu mradi wake, je, maoni yako ni yepi?
Maoni yangu kuhusu Wajackoyah jana, mimi ningelisema Wajackoyah yako sawa sana kulingana na venye alielezea na venye anasema. Lakini sasa shida ya sisi wana Kenya yenye tuko naye ni kudanganywa, tumedanganywa sana. Kwa sababu tukiona kama wenye wako kwa serikali saizi wanatuambia mambo ya bottom up. Bottom up na yeye ako kwa serikali. Sasa mtu kama mimi sasa hapa vile niko, ninauza haya manyanya. Na yeye ndiye anasema wamama ati wamama kila saa ati atainua wamama. Na mimi na masoko, na manyanya hapa. Kitu ya kwanza angekuwa amekuja ameniinua juu ako kwa serikali. Lakini sasa anasema tu bottom up, bottom up. Na hapo awali ndio aingie, alikuwa yale alikuwa ametuahidia, hajatimiza. Sasa hata Wajackoyah, hata yeye, hata akiingia pia yeye atakuwa tu kama hawa. Lakini mambo yake yako sawa, anaonekana anaweza kurudisha Kenya mahali pake. Lakini sasa sisi wa Kenya tunaogopa wanasiasa.
Lakini pia huna uhakika kwa Wajackoyah.
Kwa sasa sina uhakika kwa Wajackoyah, kwa sababu mimi ninajua kama wanasiasa wangekuwa wanasema ukweli, singekuwa kwa hii situation yenye niko saa hizi. Hapana.
Shukran. Na umeongelea kuhusu Wajackoyah na bottom up na hujaguzia mahali popote kuhusu Azimio la Umoja. Je, Azimio la Umoja?
Azimio la Umoja ninaweza sema hivi, Kulingana na huyo mama mwenye anaitwa Martha Karua, siwezi ongelea sana kuhusu Raila, lakini Martha Karua, mimi najua nikiwa mdogo niliona Martha Karua akiwacha kazi kwa sababu ya ufisadi. So Martha Karua anaweza peleka hii Kenya mbali.
Pia anaweza peleka Kenya mbali. Shukran sana Rehema. Na mtazamaji, umesikia kwa mwananchi ambaye amesema kwamba pia ana uhakika kwa Wajackoyah. Je, wewe mtazamaji? Shukran sana kwa kuungana nami hadi wakati mwingine. Kwa heri.